Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na Marioo. Natamani tufahamu ilikuwaje mpaka ukafanya kazi na Bwana Omari.
Connection.
Yani maybe it was a special case. Maybe you guys mlikuwa tu ni marafiki tu, maanake wewe ni mtu wa sanaa pia.
Yeah, mi na kupenda kwangu sanaa nafikiri inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu ukishakuwa unapenda hivyo vitu lazima ujipeleke maeneo au sehemu ambazo hao watu wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo namna nilivyomjua nafikiri nilianza kufanya kazi na producer yake Aba mwanzoni. Tukafanya kazi, tukawa washikaji, tukawa tunashauriana vitu na hapa na hapa, na kutokana na ukaribu wake na Marioo tukaanza kushirikishana mambo machache ambayo yanahusu na sheria na sanaa, hasa ukizingatia mimi mwenyewe pia passion yangu. Kwa hiyo sio kwamba unawaona unaenda unakaa nao, no, pia inahitaji wewe pia kuonyesha kwamba bwana, mbali na mimi kuwa mwanasheria, mimi nafanya upande wa sanaa, lakini pia ninaweza kufanya hichi, naweza kufanya hichi. So tukafanya kazi nafikiri kwa muda kama miaka 2 kama mwanasheria. Baadaye pia akaona kuna umuhimu wa kuniongeza kwenye timu yake.
So ndio hicho pia, hiyo ilikuwa ni moja kati ya swali langu ambalo nilikuwa nataka nikuulize kwamba umefanya kazi na watu wengi, maybe wasanii wengi, lakini kwa nini watu wanasema you are the official? Yaani wewe ni officially wakili wa Marioo. Hiyo sentence ina ukweli?
Ya, ina ukweli.
Ni kwamba ni official advocate wa Marioo.
Unajua kuna official na kuna exclusive. Official, yeah, I'm official his lawyer, lakini exclusive kwamba sio mwanasheria wake peke yake. Si nafikiri ndo maana yake, si ndio unachotaka
Sasa sijajua huko upande gani.
ndio nakwambia unataka kujua tofauti ya hivyo, either mimi ndi mwanasheria wa Marioo peke yake au na wanasanii wengine.
Ehe, yes. Ehe, na wasanii wengine.
Mimi nafanya kazi na watu wengi kama mwanasheria, kama nilivyokuwa najitambulisha kwamba nina ofisi na pia nafanya mambo mengine mbali na masuala ya sanaa, sijui unanielewa. So Marioo ni kati ya watu ambao nafanya nao kazi kama mwanasheria wao. Watu wao wengine ni wasanii, sijui unanielewa. Isipokuwa sasa hivi mimi pia ni business manager wake. So tofauti iliyopo before na sasa hivi ni kwamba kuna unyeti kidogo inabidi uwepo, sijui unanielewa. Sio kwamba siwezi kufanya na wasanii wengine, naendelea kufanya na wasanii wengine, lakini ukishakuwa unafanya kazi na mtu kama Marioo, wanasema kuna elements za exclusivity lazima uziweke. Before ilikuwa ni kwamba kila mtu akija au mtu yote akija na tukaelewana kufanya kazi, naweza nikafanya naye. Sasa hivi at least ninaposema exclusivity na mambo mengi, namaanisha pia professionally kuna masuala ya confidentiality. Sijui unanielewa. Sio kwamba nikiwa nafanya na kazi na Marioo siwezi kuchukua mtu mwingine, naweza, lakini at least kusiwe kuna sort of competition au relation.
Relation. Sawa sawa.
Sijui unanielewa, ili uweze kubalance interest, kwa sababu kuna sehemu itafika wewe mwenyewe mwanadamu yatakufika hapa, yani kote utahitajika afu utashindwa kuwepo na au so.
Kubalance kazi. Labda utahitajika kote.
Hata sasa hivi kitu ambacho msanii mwingine naweza nikafanya naye, nafanya naye vitu vingi, isipokuwa siwezi kuwa part ya management yake. Sijui unanielewa. In terms of management exclusive niko na Marioo, lakini in terms of law, lawyer pia nafanya kazi na, lakini siwezi inawezekana kuwa exclusive, lakini pia at this point mi pia ni kwenye chama cha TUMA, Tanzania Urban Music Association.
You can work to.
Mi najitolea unafanya kama mwanasheria kwa chama cha wasanii wa kizazi kipya. Kwa nikisema nafanya na mtu mmoja tu, kuna vitu vingi tutashindwa kuwasaidia watu wengi, alafu pia tuko kwenye sehemu ambayo watu wengi wanahitaji service yao.
Unauhitaji sana eh.
Yeah. Kinachoangalia tu bwana, hii haiwezi kuwa ina conflict of interest, haiwezi ikawa inamuumiza mmoja mwingine, au inaweza ikaja baadaye ikaleta matatizo. Na ikiwa inatokea hivyo, kuna wanasheria wengi, unaweza ukamrefer huyo msanii kwa mtu mwingine au ukampeleka ofisi nyingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Spotlight.